Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
People mnaojiita Peoples, chama kinachotumia kauli mbiu ya Peoples, please, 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 kama mmeshindwa kuhandle siasa ya Tanzania, mustaafu na mupumzike, vyama vingine vipo. Tundu Lissu mnamwalika kwenye mkutano mkiwa mnajua wazi Tundu Lissu ameondoka ndani ya chama cha Chadema.
Mkuti TV.
Ndugu zetu wa Chadema kupitia kundi lao la vijana ama kupitia vijana wa Bavicha walijichanganya kwenye kutoa taarifa wao wenyewe, lazima serikali ishtuke, lazima serikali iwe na wasiwasi. Walisema watawachukua watu kutoka katika mataifa mengine. Hii kauli mimi nakumbuka nilisikia kutoka kwa yule msemaji wao aliyejiita Twaha Mwaipaya. Alizungumza watawachukua vijana sio walioandamana katika taifa fulani watakuwa nao. Eti vijana wote tujitokeze kulionya. Yani kuna maneno fulani ambayo aliyazungumza, hata kama mimi ni mkuu wa nchi kitokea, hata kama ningekuwa ni mimi ni mkuu wa nchi au mkuu wa ulinzi wa usalama wa taifa letu, kwa maana IGP au nani, ni lazima nihakikishe taifa langu liwe na amani. Kama dhamira yako mdomo umeweza kutamka uwazi kwamba mnataka kufanya maandamano kama maandamano fulani. Kwa vyombo hivi vina haki, maana jukumu la vyombo vyetu ni kuweza kulinda amani ya taifa letu. Nieleweke, kiu kubwa ya chama cha Chadema ni kutaka kuikorofisha serikali ili ionekane serikali inawaonea wananchi wake, inawaonea wanachama wake. Lakini serikali imesimama kwa ajili ya kumtendea haki kila mmoja. Mnatafuta nini? Kuna watu wanajua kabisa Tundu Lissu amehamia kwenye chama kimoja cha Chauma. Ndivyo nilivyosikia. Inakuwaje leo hii mnamkumbatia Tundu Lissu? Mnamwalika kwenye mikutano yenu. Alafu mikutano yenyewe mnasema nyinyi ya kwamba eti mikutano hii tutawaleta vijana kutoka mataifa fulani. Taifa hili haliendeshwi kama unavyotaka wewe. Hili taifa linaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Serikali ikiona wewe umekosea, lazima itake action. Kuna watu wanatafuta sababu tu. Yaani watu wa Chadema, changamoto yangu moja, sio wote. Si wote wana Chadema na walaumu, hapana. Niseme hilo ukweli. Siwezi kulaumu kila mmoja wa Chadema, hiyo sio kweli. Kuna tatizo. Alafu Tundu Lissu huyu mimi nikirudi kwake, mbona kigeugeu, mara amewachapa fimbo hii, mara amewachapa fimbo hii. Sanuka Tundu Lissu, sema wazi kwamba mimi naama chama. Kwani hatujui? Kwa mimi ninachosema, maandamano yale yangekuwa na madhara makubwa sana. Maandamano yale yangeleta athari kubwa sana kwenye taifa letu. Mimi ni kwa upande wangu, kwa niaba ya vijana wenzangu, taifa zima, wasiokuwa na vyama, wenye vyama, ni kwa niaba yao tunaishukuru sana serikali kwa maamuzi makubwa ya kuweza kuwadhibiti vijana hawa wa Chadema. Tunaishukuru sana serikali kwa kuweza kumdhibiti Tundu Lissu. Najua angekwenda kutukana maneno ya ovyo kabisa. Sina cha kuwalipa serikali yangu zaidi ya kusema asante serikali ya Tanzania. Sina cha kuwalipa serikali yangu. Mimi naangalia mbali sana. Vurugu siku zote zaanzishwa na watu milioni 1, zinaanzishwa labda na watu kama hao 400, watu 300. Leo hii wanasema wameonewa. Mimi najua wamekamatwa ili mradi sherehe zao zisifanyike, kwa sababu nina imani kuna kitu labda atakuwa kimekosewa. Polisi wenyewe ndio wanaojua, jeshi la polisi ndilo linalojua. Mimi jukumu langu ni kuipongeza na kuweza kuishukuru serikali yangu ya Tanzania kwa jukumu na hekima kubwa iliyotumika kuwakamata watu hawa. Taifa letu tunahitaji maendeleo, hatuhitaji mambo ya minong'ono, migomo migomo ama makelele yasiyokuwa na maana. Tunachokihitaji ni vipi country yangu ya Tanzania itaingiza source of income, money. Tunahitaji sisi wa Tanzania ndio tunaisupport serikali yetu. Nyinyi watu wa upinzani, sisi tunachokiwaza ni fedha. Fedha ikipatikana ndani ya taifa, wa Tanzania Tutakuwa na haweni ya maisha. Na serikali yetu ndo kiu yake, ndo maana inahangaika, inakwenda huku inakwenda huku, ili mradi tuwe na uchumi imara. Leo anatoka tu kiumbe kutoka kwenye chama fulani anakuja kuhamasisha watu wakaandamane Mbeya. Is not right. Mimi ninachokisema, kwa nini mumwalike Tundu Antipas Lissu? Kwa nini mumwalike Mbowe? Mimi niseme sina la ziada, ila ninaishukuru sana serikali yangu.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.